Mungu wangu, karibu zaidi. Mungu wangu.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuko mbele zako Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu wetu na Baba yetu ni siku nzuri, ni siku takatifu kwetu ambayo Mungu wetu na Baba yetu umeiweka kwa ajili yetu. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako Bwana, tukisema kwamba Bwana utaendelea kuwa pamoja nasi, na kama vile Mungu wetu na Baba yetu tulivyoimba kwamba Bwana tuweze kuwa karibu na wewe, na wewe Mungu ukapate kuwa karibu nasi. Na sasa Mungu wa mbinguni, mtumishi wako mwinjilisti Esther tunamleta mikononi mwako anaposimama kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno lako Bwana. Naomba Mungu wa mbinguni kwamba Bwana ukapate kumtia nguvu, usimame pamoja naye Bwana, neno ambalo Mungu wetu na Baba yetu umeliweka kinywani mwake. Baba yetu wa mbinguni, kwamba Bwana ukapate kumsaidia na kumwongoza ili kwamba Bwana akaweze kulinena masikioni mwa watoto wako. Naomba Mungu wa mbinguni kwamba Bwana utakwenda kumwongoza na kumjalia kibali mbele zako. Naomba Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kila mmoja Bwana uliyemleta katika malango haya, tunaomba Mungu wa mbinguni kwamba Bwana ukapate kumhudumia. Tunajua Mungu wetu na Baba yetu kwamba Bwana ametoka nyumbani kwake akisema kwamba Bwana anakuja hekaluni mwako kwa ajili ya kukuabudu wewe. Naomba Mungu wa mbinguni kwamba Bwana utamsaidia kulisikiliza neno lako, utamsaidia Mungu wa mbinguni kusikia sauti ya mtumishi wako Bwana. Tunaomba Mungu wa mbinguni kwamba Bwana utakwenda kunena pamoja naye. Tunaomba na kuamini kwamba Mungu wetu na Baba yetu utaendelea kusimama na Mungu wa uzima utaendelea Mungu wa mbinguni kuonekana. Bariki Bwana ibada hii, tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kuwa juu ya maisha yetu akituhudumia sawasawa na mapenzi yako Bwana. Ninakushukuru na kusema asante, nikiomba na kuamini katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Lakini Bwana atusaidie tuweze kuwa na muda mzuri pia wakati wa mahubiri, maana mahubiri huchukua kama dakika 30, 35, kiasi ambacho hata tunaona na watoto wanakosa nafasi ya kusema mistari, ambapo kwa wiki nzima wamejiandaa kwa ajili ya kusema mistari katika kanisa la Mungu. Tunaamini Bwana ataendelea kutusaidia, maana mambo yote ni mazuri ambayo tunayasikiliza katika kanisa, lakini pia kubalansi muda. Bwana Tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaendelea kusikiliza neno la Mungu kwa somo la kwanza na somo la pili, somo letu la pili ndilo ambalo tutakaloendelea nalo pia. Tutaona tu kanuni tatu. Waweza kuona kanuni zingine, lakini pia wakati huu tutakuwa na kanuni tatu. Kanuni za kumtolea Bwana, ama ni kwa jinsi gani mtu wa Mungu, Mkristo, anaweza akamtolea Bwana kulingana na maandiko matakatifu. Maana hata hivi sasa kuna namna nyingi za watu wanavyotoa, katika namna ya ushawishi, katika namna pengine ya kufanya jambo fulani lifahamike kwa namna ambavyo lingeweza kupendeza kibinadamu. Lakini Paulo hapa anatusaidia kutoa kanuni zinazoweza kumsaidia Mkristo kutoa katika mtazamo wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kanuni hizo tatu, mojawapo ya kwanza ambayo inayopatikana katika Wakorinto wa pili sura ile ya 8 na mstari ule wa 5, kanuni ya kwanza ya kutoa kwa Mkristo kwanza kabisa ni kujitoa nafsi yake. Ni kujitoa nafsi zetu kwa Bwana. Bwana awe ni mtawala, Bwana awe ni mwokozi wa maisha yetu. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Iko katika mstari wa 5 katika Wakorinto wa pili wa mstari ule katika sura ile ya 8. Wakorinto wa pili sura ile ya 8 na mstari wa 5, tunaenda na kanuni hiyo ya kwanza juu ya kutoa nafsi zetu kwanza kwa Bwana, na ndipo kumtolea Bwana na hatua zingine ama kumtumikia Mungu kwa namna nyingine kuweze kuonekana. Lakini kanuni nyingine ya pili ambayo Paulo analiandikia kanisa la Wakorinto, kwa Wakristo, kwa watu wa Mungu wanaompenda Mungu, wanaomcha Mungu, kanuni ya pili anaisema katika Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari ule wa 3, anasema hivi katika kanuni ile ya pili wa kwamba Mkristo anapaswa kumtolea Bwana kulingana na uwezo alionao. Ndio kanuni ya pili Paulo anaisema. Lakini kanuni ile ya tatu anaionyesha pia bayana katika ule ule mstari wa 3, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 3. Lakini pia anaongeza katika Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na mstari wa 7, kumtolea Bwana kwa Mkristo ni kwa hiari, ni kwa moyo wa ukunjufu, ni kwa moyo wa utayari. Ndicho ambacho Paulo anaongelea katika sehemu hii. Asubuhi ya leo wapendwa, naomba tukutane ama tutafakari pamoja katika neno la Bwana katika kanuni hizi tatu. Kumtolea Bwana ni kuanza nafsi yako, nafsi yangu. Lakini kumtolea Bwana ni kulingana na uwezo ulionao. Lakini jambo la tatu, kumtolea Bwana ni hiari, lakini pia kwa moyo wa ukunjufu uliopondeka kwa furaha mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tunafahamu picha kidogo kuhusiana na Korinto. Korinto ni mahali ambapo Paulo alifikisha neno la Mungu kwa wakati ule ambao Mungu alimtumia, ambapo sasa ni Ugiriki upande ule wa kusini. Lakini pia wakati amefikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa kukaa miezi 18 akiwaambia Wakorinto habari njema za neno la Mungu. Katika kipindi kile Korinto ilikuwa ni mji ambao unafahamika kwa umaarufu wake. Ulikuwa na bandari, ulikuwa na barabara ambazo ni nzuri kubwa katikati yake, na hivyo watu wengi walikuwepo. Lakini kanisa la Mungu lilipokuwa linaanzishwa mahali pale Korinto, katika safari ya pili ya umishonari ya Paulo na kukaa miezi 18, palikuwa na mambo mabaya yakiendelea katika sehemu ya Korinto. Ulikuwepo uasherati, ulikuwepo na mambo mengi ambayo yaliyokuwa yakifanyika. Hata Wakristo ilitokea wakipelekana mahakamani isivyokuwa kawaida katika kanisa la Mungu. Kuna mambo fulani yalitokea yasiyompendeza Mungu katikati, na Wakristo wakajikuta kuingia katika mambo yasiyo sawasawa. Wakati huo Paulo mtume katika kuliangalia kanisa la Korinto, moja ya jambo pia lililoweza kumwangaliza aweze kuandikia lilikuwa ni swala la kutoa, pamoja na mambo mengine. Lilikuwa ni swala la kutoa. Kwa sura ile ya 7, sura ile ya 8 na sura ile ya 9 kwa Wakorinto wa pili, tutaona ni kwa jinsi gani ama imeandikwa zaidi. Hata kwa wakati mwingine unaweza ukatafakari taratibu za kutoa katika Wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliandika barua hii Wakorinto wa pili akiwa Efeso, na Efeso wengi tumekuwa tukisoma, ambapo kitabu kimeandikwa katika sura zake zile 6, na Paulo pia kipindi hicho alikuwa Efeso, na sasa hivi ni Uturuki Magharibi. Alikaa miaka 3 akapata habari ya kanisa la Korinto jinsi ambavyo linavyoendelea katika kile kipindi, wakiwemo akina Erasto na kina Timotheo na wengine, wakaenda kumletea habari, na Wakorinto wengine ambao ni waumini wakaenda kumletea habari Paulo akiwa Efeso, na ndipo akawaandikia barua hizi mbili. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapotafakari neno la Mungu ni wakati ambapo Mungu alizungumza na kanisa la Korinto, lakini pia hata sisi siku ya leo Bwana anazungumza nasi binafsi, anazungumza nasi kama kanisa. Kuna watu ambao walikuwa ni maskini katika kipindi kile, lakini kwa umaskini wao walimtolea Mungu nafsi zao kwa Bwana. Katika hali ile ile walimtolea Mungu kwa uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ile ile walimtolea Mungu kwa hiari yao wenyewe. Na sasa akawaambia, ikiwa kanisa la Mungu limefanya hivi, enyi wa Korinto, kumbukeni. Anawakumbusha, ukiangalia sura ya 7 kabla ya sura ya 8, anawakumbusha waliahidi kuwasaidia Wakristo walioko Yerusalemu, wale ambao walikuwa ni maskini. Sasa walitakiwa kukumbuka kuwahudumia kama ahadi zao walizozifanya, na kwa kuwatolea mfano wa hili wa kanisa la Makedonia, kwa umaskini wao walifanya mambo makubwa, lakini anawaangaliza mambo haya akitukumbusha na sisi, kama vile watu wa Mungu tulivyoanza na kuona kwa mwanzo kabisa. Kanuni ya kwanza ambayo alizungumza nayo, pamoja na kwamba ipo katika mstari wa 5, jinsi tunavyotafakari neno la Mungu, alisema kwamba watu wa Mungu tukumbuke katika hali ya kumtolea Bwana mbele zake, jambo la kwanza ni kujitoa nafsi zetu kwa Bwana. Mstari ule wa 5 anasema tena walitenda hivi si kama tulivyoamini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. La kwanza ni kutoa nafsi kwa Bwana, lakini pia hata kwa wengine kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia. Hili ni jambo ambalo wapendwa linatukumbusha hata hivi leo. Waweza kufanya mambo makubwa katika kanisa, na tena unaweza ukawa hata ukabaki na historia. Hakika fulani alijenga mimbari, hakika fulani alishuhudia neno la Bwana, hakika fulani alifanya mambo makubwa katika kanisa, na hata ukajulikana ukaandikwa katika vitabu. Lakini Paulo akasema katika kuzungumza na kanisa la Korinto, pamoja na mambo makubwa ambayo Wakristo mtayafanya, ambayo Wakristo tutayafanya hata hivi leo, tukumbuke nafsi zetu kuzitoa kwa Bwana. Na hilo ndilo jambo la kwanza Mungu anaangalia ndani ya mioyo yetu. Naweza nikawa na ufahari mkubwa hata nikaheshimika kwa wengi na kufanya mambo makubwa, lakini maisha yangu ya ushuhuda na Kristo siyo mazuri. Naweza nikafanya mambo makubwa hata ya kufundisha neno la Mungu, ya kuhubiri na mambo mengi katika kanisa, lakini Paulo anasema watu wa Makedonia, jambo la kwanza walizitoa nafsi zao kwa Bwana. Wapendwa kanisa la Mungu, tunautazamia uzima wa milele. Pamoja na kwamba tunayafanya mambo yote, tunatazamia kuja na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye ni mponyaji, ni Mungu pamoja nasi, ni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye Mungu mponyaji, Simba wa Yuda, hakuna aliye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni hiyo Mungu atusaidie sana. Na leo hii katika kanisa ni jambo ambalo tunaendelea kukumbushana. Mwingine ukimwambia ni kwa jinsi gani umempa Yesu maisha yako, anaanza kusimulia siku ile aliyobatizwa, ndiyo siku aliyompa Yesu Kristo maisha yake kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wapendwa, naomba tukumbuke bayana katika ukweli wa neno la Mungu, kubatizwa ni muhimu, maana Ndivyo ilivyoandikwa katika neno la Mungu. Lakini kubatizwa katika maana halisi ni ishara inayoonyesha Mkristo amekufa katika dhambi na kufufuliwa pamoja na Kristo. Kwa maana jambo la kwanza ni kuokoka kwanza, Warumi 10 mstari wa 9 na kuendelea. Kristo anapaswa kubadilisha maisha yake na kuwa na uhusiano na neno la Mungu. Na kwa maana hiyo, maana ni jambo lililoko ndani yake. Jambo la pili ndipo anakwenda kubatizwa, kuonesha ishara iliyoko ndani ya moyo wake. Leo hii tuna Wakristo wengi wamebatizwa lakini hawajaokolewa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Paulo anasema wale wanaomtumikia Bwana wanapaswa kujitoa kwanza nafsi zao kwa Bwana. Na wengine pengine wasielewe kwa nini nimeongelea ubatizo. Wengine pengine wamejiunga Ukristo wakaja kubatizwa kwa sababu ya kufunga ndoa. Wengine ni kwa sababu umri wao umefikia. Lakini wapendwa, Ufunuo sura ya 7 inasema ile mbingu tunayoiendea katika ulimwengu wa roho, Yohana alipokuwa anafunuliwa alisema aliwaona watakatifu mmoja baada ya mwingine, makabila yote, mataifa yote, waliotakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Kanuni ya pili, Paulo analiandikia kanisa la Mungu katika barua hii ya pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 8, inasema Mkristo anapaswa kutoa kulingana na uwezo alio nao. Mkristo kutokana na moyo wake, kwa jinsi ambavyo anatambua Yesu Kristo ni nani katika maisha yake. Yesu Kristo ni nani katika maisha yake, anapaswa kutoa mbele za Bwana kulingana na uwezo wake. Leo hii tunapokuja mbele za Bwana, kuna wengine wanakuja kumtolea Bwana kwa sababu pengine kuna mchango au kuna jambo fulani, ili kusudi aeleweke vizuri katika kanisa. Tulete mbele za Bwana kulingana na uwezo tulionao. Wengine wetu pengine katika Ukristo wasionekane kuwa ni sawasawa kwa sababu ya kitu anachokileta kama vile hafifu. Kumbuka katika mtazamo wa Bwana, toa kile ambacho ulicho nacho kulingana na uwezo wako. Si kana kwamba sasa ulete kitu ambacho hakifai mbele za Bwana. Hapana. Tangu zamani Bwana alizungumza na kanisa la Israeli, hata familia zao. Inawezekana mtoto hana ada, lakini umeahidi hapa na pale. Ukienda Iringa unaahidi unatoa, ukienda Mbeya unaahidi unatoa, ukienda Makongoro unaahidi unatoa, kumbe huna. Ili tu kwa sababu uonekane mbele za watu, ule uwezo haunao katikati yake. Na kuna wengine wametoa kiasi ambacho hata nyumbani kumebaki na madeni. Ukiangalia vizuri, mtu wa Mungu Yusufu wa Arimathaya alifanya mambo makubwa kwa wakati wake. Marko sura ile ya 15. Alifanya mambo makubwa. Mtu ambaye ni tajiri aliyekuwa katika baraza lile la Sanhedrin katika kipindi chake, alifanya mambo makubwa mbele za Bwana kulingana na uwezo wake. Yesu mwana wa Mungu alipokata roho saa 9 kamili, alienda kwa Pilato akauomba mwili wa Kristo. Tunawahitaji matajiri ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji watu wenye pesa ndani ya kanisa kwa utukufu wa Mungu na kwa mapenzi ya Mungu. Yusufu Arimathaya kwa sababu ya uwezo wake pia, lakini zaidi alikuwa ni mwanafunzi wa siri mbele za Bwana. Alipenda kumtumikia Mungu kwa nafasi yake, mcha Mungu, na alikuwa na fedha, akauomba mwili wa Kristo, akaenda akanunua kitu cha thamani sana ya kitani, akauviringisha mwili wa Kristo, na baadaye kitu kilichofuata alimzika Yesu Kristo katika kaburi la kuchongwa kwenye mwamba. Soma vizuri maandiko. Kipindi kile ilikuwa sio rahisi kwa mtu wa kawaida tu kuzikwa katika kaburi kama lile, lilikuwa ni kwa watu wale matajiri. Pamoja na kwamba Yesu Kristo alikufa kifo cha aibu, lakini hatua ya mwisho alizikwa na tajiri, na hata sanda yake ilikuwa ni nzuri, na kaburi lake lilikuwa ni la kifahari, na ushindi wake ulikuwa ni mkuu, maana hata hivi leo tunasema habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu Arimathaya alimtumikia Mungu kulingana na uwezo alionao.
Wapendwa, kwa yule aliye nacho kingi mbele za Mungu tunategemea tufanye mambo makubwa. Tuwaombee hata na wale wenye nafasi kubwa. Yamkini kama una uwezo wa kutoa simenti mfuko 100, toa kwa utukufu wa Bwana. Lakini pia ukiwa una uwezo wa kutoa misumari katika nafasi yako, wa kutoa kitu chochote kwa ajili ya kujenga kanisa la Bwana, kwa mfano mahali hapa, fanya kwa wakati wako, lakini fanya kwa kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazilinda dakika zangu na Mungu anisaidie sana. Toa kulingana na uwezo wako, tena usitoe kwa kuwapendeza watu. Kuna wakati mwingine, samahani watumishi wa Bwana, katika huu mfano pia, maana ninawapenda pia. Kuna wakati mwingine Wakristo wengine wanatoa mbele za Bwana, wengine wakimtolea mchungaji suti, anapita mbele za watu, pengine wakiongea, anamuuliza mchungaji, kumbe hii suti ilikufaa? Nilizani haikukufaa, na ni mbele ya watu. Kumbe anaonesha uwezo wake ni mkubwa mpaka kiwango ambacho anamvisha mchungaji suti. Wakati mwingine anauliza, kumbe mchungaji viatu vilikutosha, au mwinjilisti viatu vilikutosha, mbele za watu, kuonesha na uwezo hata wa kumvisha mtumishi wa Mungu. Hapana, fanya kwa uwezo wako, lakini ukijua unamtumikia Bwana na Bwana atakubariki kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa ukunjufu, toa mbele za Bwana furaha, ukijua siku moja nitavalishwa taji ile ya uzima wa milele, kwa sababu wote wanaofanya kwa furaha. Soma vizuri neno la Mungu wa Korinto wa pili sura ile ya 8 na mstari ule wa 6 kabla ile ya 7, inasema apandaye haba atavuna vile vile akiwa na ile hali ya uhaba, lakini apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kanisa tupo. Tupo kwa ajili ya kazi ya kumuinua na kumtegemeza mama mchungaji wetu, mama mchungaji Nhigula. Tupo. Asanteni sana. Ningependa tu kuwaeleza kwa kifupi sana maana ya kumtegemeza mama mchungaji. Ni utaratibu ambao umewekwa na jimbo la Mwanza kutegemeza mama wachungaji wa jimbo la Mwanza kwa zamu. Tumeshafanya zamu tayari, tulimtegemeza mama Kafugo kuna kipindi fulani kama mnakumbuka, lakini tumekuwa tukitembea kwenye pastoreti zinginezo kama vile pastoreti ya Rehobothi tulikwenda pastoreti ya Bugando, na leo ni zamu ya pastoreti tena ya Makongoro kumtegemeza mama mchungaji Nhigula. Tupige makofi. Kumtegemeza, tunashirikiana na viongozi, na kabla ya kuanza ratiba tunaomba mama aingie sasa hapa ili tumuone tayari kwa hiyo kazi. Karibu mama mchungaji Nhigula.
Tuanze na kanisa lote. Haleluya. Ni wajibu wetu sisi kama kanisa kuwahudumia watumishi wa Mungu. Haleluya. Musa na Haruni waliambiwa, hivi ndivyo mtakavyowabariki watu wangu, taifa la Israeli. Hawa watu wamebeba baraka zetu. Nani hataki kubarikiwa?
Barikiwe watumishi wa Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu kwa moyo huo wa utayari wa kutoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Sasa mahali hapa nina wageni ambao familia iliwaomba wawaunge mkono. Nitawataja, nikikutaja unasogea hapa karibu. Kelebe Uteli, Joseph Kahungwa 100,000, Esther Mashauri 100,000, James Misalaba 100,000, Masalu Boaz 100,000, Lucy Steven Ndeto 100,000, Martha Ndeto 100,000, Perepetua Ndeto 100,000, Francis Kiganga 100,000, Bulima Kahungwa 100,000, Benjamin Ndaki 100,000, Kusanya Shindika 100,000. Hao watumishi wa Mungu wamezituma pesa zao na niko nazo mahali hapa, na jumla ya pesa hizi ni 3,100,000. Naomba Mzee Msiga uzipokee, uzikabidhi kwa niaba ya wote, na wengine mtapita mkiwashika mkono kwa baraka za pili. Karibu.
Asante,
Alisikika akisema hivi.
asante kwa kunipa heshima hii ya kuwawakilisha wenzangu ili kukabidhi hela hii, lakini nimefurahishwa na kitu kimoja, nitaongeza 20,000 hapo.
Asante, Mungu akubariki.
Mchungaji Nigula alivyo leo amenikumbusha siku ile nilipokuwa na wimba. Kwa hiyo 20,000 hiyo nitaiongeza kwa sababu hiyo.
Amina. Amina, Mungu akubariki. Makofi na vigelegele kwa watumishi wa Mungu. Mungu awabariki kwa kazi njema ambayo umeifanya. Vikundi vya kanisa mjiandikishe. Mama unaandika vizuri? Mjiandikishe kwa Mama Shashi. Vikundi vya kanisa mitaa yetu tulitangaziwa kwamba wote tutashiriki kwenye tukio hili. Naomba mjiandikishe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Mpate baraka za watumishi. Watumishi wa Mungu wana baraka. Walipewa majukumu hayo na Mungu kutubariki sisi. Amina. Mungu awabariki watumishi wa Mungu kwa kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumemwalika mgeni rasmi mahali hapa, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufika kwa sababu ya majukumu mbalimbali, lakini amenipigia simu akasema kwamba amemtuma mwakilishi wake. Mgeni wetu rasmi alikuwa Mr. Shinu. Kwa aliyepewa kumwakilisha, naomba upite hapa mbele. Mama yetu, Mama Bangili, naomba upite hapa mbele mama, useme neno.
Uhuru wa Yesu. Mgeni wetu tuliokuwa tumemwalika amepata dharura, amesafiri kikazi, lakini amenipatia mchango wake kwa ajili ya kumtegemeza mama mchungaji wetu Mama Nigula kiasi cha shilingi 500,000.
Makofi na vigelegele kwa watumishi wa Mungu. Mungu akubariki mama, naomba ukabidhi hapo, washike mkono. Viongozi wa jimbo la Mwanza, karibuni. Viongozi wa pastoreti zote mjiandae. Viongozi wa jimbo, karibuni viongozi wa jimbo.
Karibu mama.
Asante. Jamani, hawa wanawake wamesafiri kutoka mbali kuja kwa ajili ya siku hii maalum, na ndio waanzilishi na ndio chachu ya hili jambo. Naomba kila mmoja ajitambulishe haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Priska Masanja, ni mhasibu wa jimbo la Mwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kiasi chetu tulichokiandaa kwa siku ya leo, tumeandaa cash kiasi cha shilingi 400,000, lakini kuna 100,000 itakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mungu, makofi na vigelegele kwa watumishi wa Mungu. Mkabidhi, mshike mkono watumishi. Studio watoe watumishi wa Mungu. Viongozi wa pastoreti zote mjiandae. Sasa pastoreti ya Mabatini, Bugando, Kiloleli, tukae tayari. Viongozi wa pastoreti, wawakilishi wa pastoreti zetu. Mungu awabariki watumishi wa Mungu kwa kazi njema. Wachungaji lazima watoe. Viongozi wa pastoreti zetu, pastoreti ya Mabatini hawapo. Karibuni sasa tukomboe wakati. Pastoreti ya Mabatini watafuatiwa na pastoreti ya Bugando. Mjipange hivyo. Karibuni watumishi wa Mungu, tufanye haraka. Karibuni watumishi wa Mungu. Ukitaka kusema neno karibu, ukiweka na kuondoka yote sawa. Lakini tungewatambua umetoka wapi, ingependeza. Hatujaelewa hata umetoka wapi kwa wajumbe wangu, hamjasema. Mabatini wote? Haya, amina. Bugando. Bugando. Pastoreti ya Bugando. Karibu. Nyie pastoreti ya wapi? Nataka kusema kitu? Haya, karibu kutoa.
Basi tumeweka 20,000 kwa ajili ya kitenge.
Pastoreti ya Kiloleli. Kiloleli. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Pastoreti ya Kiloleli. Wote ni pastoreti ya Kiloleli. Kabuholo, Rehoboth. Hao ni Kiloleli. Wewe ni wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Pastoreti ya Kiloleli tumetoa vyombo, lakini mimi kama mchungaji naweka shilingi 50,000.
Kula 50,000. Lakini pia mama mchungaji Mlagaja anamtegemeza mama mchungaji Ndigula 50,000. Na mimi pia mama mchungaji Kafugo ninamtegemeza mama mchungaji Ndigula 50,000.
Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji Yohana Elisha Mleki namtegemeza mama mchungaji kwa 50,000.
Wamama wa Makongoro msogee.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama mchungaji Benjamin Chitumbi, nimetoka Maji ya Uzima, nimekuja kumshika mkono mama mchungaji kwa shilingi 10,000.
Wanawake Makongoro.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hawa mama mchungaji na baba mchungaji ni marafiki zangu na nawapenda sana, nawategemeza kwa 20,000.
Asante, Mungu akubariki.
Wa Mzeituni, Makongoro na mlima wa Mzeituni kwa kushirikiana tunatoa sasa kumtegemeza mama yetu mpendwa, mama mchungaji Nhikula. Sisi watu tunaenda kimahesabu, tunaye mhasibu ndio atazisema hesabu kikamilifu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama ni jeshi. Wamama, tunaomba ushirikiano wenu. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano mlioonyesha. Tumejiandaa vyema, wageni wetu watakula, lakini pia bado tunayo keshi ya kumpa mchungaji. Baba na mama jamani. Jamani, hapa mbele si mnawaona? Tunajifunza kwao, bado wabichi kabisa. Hata shule unaweza ukawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Wamama hawa wamefanya kitu, na wakati ninakuja hapa nilikuwa napewa vitu. Tunayo milioni 1 tuliyokusanya. Unaona sasa zinaendelea kuongezeka hapa, milioni 1 kama na 460,000 na sitini na kitu hapa, maana zinaongezeka, lakini tumetoa matumizi kidogo na tukabakiwa na 900,000 sasa na 66, imeongezeka hapa na 2,000 hapa imeongezeka tena na 66. Mimi naomba watu jamani, tuongeze tufike milioni 1.
Sasa Shikome, tuongezee tutimize.
Amina. Tuiweke vizuri. Tuiweke vizuri hesabu ya wamama.
Tuongezee tufikishe milioni jamani. Tumejitahidi.
Tuiweke vizuri hesabu ya wamama.
Kina Kahungwa tuongezeni tu.
Shikome.
Tuongezeni jamani, tunawaomba tufikishe kamilioni.
Nyinyi ni vichwa vya familia.
Boniface mwanangu, tuongezee tufikishe kamilioni.
Hapana.
Na mwanangu Kitinga, asante, tufikishe kamilioni. Isomeke vizuri hesabu.
Karibuni, karibuni. Asante, Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Mhasibu wetu aweke vizuri hesabu yake tuone hapo imefika shilingi ngapi.
Yaani sisi tunataka isomeke milioni na
Amina.
hili ndio kanisa la Makongoro.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru jamani, tuna 1,500,000.
Mungu awabariki sana kwa kazi njema.
Asanteni. Asanteni baba, asanteni Shikome, imetufikisha hapo. Ndio tukajua bila nyinyi hatuwezi kufika.
Nipite sasa mwashiki.
Asanteni.
Jamani, 1,010,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Muendelee tu kutuletea jamani, anayejisikia. Karibuni.
Amina, tutaendelea kuja. Karibu mama mchungaji, kuna jambo la kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Familia ya mama yetu Chitobelo haijatuacha mbali, imetuongezea sabuni mche mmoja.
Vigelegele kwa mama Chitobelo. Bwana Yesu asifiwe. Janet Mbugeni ameleta hapa mzigo wa maparachichi kama mnavyouona hapa. Ni mzigo kweli kweli. Anataka wategemeze watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba tutoke tuwashike mkono watumishi wa Mungu. Mwashike mkono watumishi wa Mungu. Ukiwa na 2000, 1000, washike mkono watumishi wa
100,000.
Asante, Mungu akubariki. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi tumetoka Ilalila. Mchungaji Nhigula ni baba yetu wa kiroho.
Unatoa nini mama? Tamka.
Natoa shilingi 15,000.
Asante, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Natokea Ilalila, naitwa Oliva Nestori. Ndugu zangu, baba mchungaji na mama mchungaji, natoa 10,000.
Asante, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kwa babangu mlezi Mchungaji Emmanuel Nhigula, amenilea katika kanisa letu. Natoa shilingi 5,000.
Asante, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Musa Jeremia Nhigula, namtegemeza mama mchungaji na baba mchungaji kwa 50,000.
Asante, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Namtegemeza mama mchungaji mdogo wangu kwa 10,000.
Asante, Mungu akubariki.
Bwana Yesu. Namtengeneza mama mchungaji kwa shilingi 20,000.
Asante, Mungu akubariki. Tuendelee, tuendelee, tuje. Nyamanoro mjiandae.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni babake mdogo na Emmanuel Nhigula, ni mtoto wangu. Nishukuru tu kanisa kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwa mtoto wangu. Inaonyesha namna gani nilikuwa naye karibu na nampenda sana. Na Mungu awabariki sana.
Amina.
Kidogo nilichonacho kama mzazi nitatoa shilingi 50 kama familia.
Amina.
Na mke wangu huyu hapa, njoo hapa mama. Huyu ndio kipenzi changu.
Asante, Mungu akubariki.
Barikiwe sana.
Asante. Nyamanoro mjiandae. Kikundi cha dada pia.
Bwana Yesu asifiwe. Huru wa Yesu. Familia ya Mzee Joseph Nhigula tunatoa 500,000 na Mungu awabariki, awape utumishi mwema kupitia Kristo.
Asante, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Leonard Jeremia Nhigula, ni mdogo wake na mchungaji Emmanuel Jeremia Nhigula. Ninaishi Buhongwa na huyu hapa ni mke wangu, naomba ujitambulishe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Amina. Kwa majina naitwa Dr. Lois Ongera, ni Mrs. Leonard Jeremia Nhigula. Mchungaji Emmanuel Nhigula ni shemeji yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Mungu akubariki.
Amen.
Amina. Sisi kama familia tunamtegemeza mama mchungaji Nhigula kwa shilingi 200,000.
Asante, Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Kikundi cha Nyamanoro A. Nyamanoro A, bado mko mbali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nyamanoro, karibuni kwa ajili ya kumtegemeza mama mchungaji.
Tuje kwa haraka. Hawa ndio Nyamanoro A. Asante. Walisikika wakisema hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamtegemeza mama mchungaji Nhigula, alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana. Baba mchungaji alikuwa anamsuhudia sana katika maombi yetu. Tunamtegemeza kwa 92,000.
Vigelegele na makofi kwa wananyamanoro.
Muiongeze ifike 100,000. Mtu wa karibu nusu hii.
Amina mchungaji. Waweke vizuri hesabu.
Haya, mtaongeza 5,000 muifikishe iwe. Sasa ukaribu huo ikamilike 100,000 basi. Haya.
Haya, tuweke vizuri hesabu yetu wana Nyamanoro A. Haina shaka itafika. Tayari nadhani imefika. We Hata kama ikizidi sawa.
Hapa.
Amina.
Haya, basi.
Haya.
Imefika 102,000.
Kikundi cha dada.
Njoni tumshike mkono.
Pite mwashike mkono watumishi wa Mungu. Wape baraka. Tupite, tupite. Dadas, dadas. Hawa ndio kikundi cha dadas. Asante studio. Karibuni kikundi cha dadas.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kikundi cha Dadas hapa kanisani, tunamtolea mama mchungaji 115,000.
115,000 kikundi cha dadas, hongereni sana. Mungu awabariki. Gana Bondeni. Gana Bondeni, Ebeneza mjiandae. Gana Bondeni msisogee. Gana Bondeni. Ebeneza mkae tayari.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mtaa wa Gana Bondeni tunamtegemeza mama mchungaji kwa shilingi 50,000.
Asante, Mungu awabariki sana. Mweke hapo, mwashike mikono watumishi wa Mungu awape baraka. Ebeneza, Ebeneza tupo. Studio walete Ebeneza. Ebeneza. Karibu Ebeneza. Hawa ni Ebeneza. Karibu msemaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kikundi ni cha wamama wa Ebeneza, ni wa hapa hapa kanisani. Kuna wenzetu yuko Dar, kuna mwenzetu yuko Dodoma, kuna mwenzetu yuko Arusha. Sisi kazi yetu ni kuwategemeza wamama wachungaji na kuwasaidia wachungaji na kupeleka Injili. Tulishapeleka hadi Magu. Si ni ukweli wa mama? Tunamtolea mama mchungaji Nigula shilingi 300,000.
Amina, Mungu awabariki sana Ebeneza. Mungu awabariki Ebeneza. Tupite tuwashike mkono watumishi wa Mungu. Shemeji yangu Jason Shinyanga, naomba usogee hapa mbele. Karibu. Naomba uje. Jason Shinyanga. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna maparachichi yametolewa na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya baba na mama mchungaji Nhigula. Ndio maana nimemuita Jason hapa aweze kufanya mnada. Karibu, kama utaita mtu mwingine akusaidie sawa. Kama kuna kikundi kingine hakujapata taarifa zenu ama kuna mtu binafsi unaweza ukaja.
Wakatumia kwa matumizi yao nyumbani.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni kijana wetu James Yona, anawapa watumishi wa Mungu shilingi 100,000. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Vijana wetu wanajifunza utoaji. Mungu akubariki sana kijana. Bwana Yesu asifiwe. Makongoro vijana kwaya wataleta 70,000 kwa mchungaji. Mungu awabariki sana. Huu mzigo wa maparachichi ni zawadi yenu baba na mama mchungaji Nhigula, tutakwenda nao. Janet mgeni ametoa.
Awabariki sana sana, awaongezee mahali mlipotoa. Na nafasi hii sasa napenda kumpatia Baba Mchungaji Nigula aweze kutoa neno la shukrani hadi Roho wa Bwana atakavyomuongoza. Karibu Baba Mchungaji.
Ndugu zangu wapendwa, uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwanza kwa siku ya leo kutupa neema ya uzima tulio nao na kutuwezesha kushiriki ibada pamoja na ninyi. Lakini pia ninawashukuru sana idara yetu ya wanawake kupitia jimbo letu la Mwanza kwa programu hii ambayo imewezesha kupatikana kwa changizo hili kwa ajili ya kuwezesha familia yetu kupitia kwa mama mchungaji. Mungu aendelee kuwabariki sana kwa moyo wenu wa upendo. Niwashukuru sana pia kanisa la Makongoro kwa jinsi ambavyo mmejitoa.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Na mimi pia niungane pamoja na mchungaji kuwashukuru. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ilikuwa ni mbali sana, lakini kwa neema ya Mungu imefika. Jambo ambalo napenda kusema kwamba tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia nini. Nawapenda sana, Mungu awabariki.
Asante mama yetu kwa neno zuri la kututia moyo. Ofisi ya uhasibu, mko tayari au tuendelee? Asante. Naomba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujipongeze, tumefanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata cash kiasi cha shilingi 8,259,900. Hiyo ni cash. Ahadi ambayo tunadai ni 1,190,000. Vitu tumepata sabuni miche mitatu, vikombe 6, glasi 6 na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi tumefanya, watumishi wa Bwana.
Asante, Mungu awabariki wahasibu wetu kwa kazi nzuri, na Mungu awabariki kanisa lote. Muendelee na moyo huo huo wa upendo kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana. Studio, watoe watumishi wa Mungu.